صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. ولمن قصدنا هذه القراءة القرآن العلي العظيم مخصوص معلوم علي بن حسن بن mwinyi، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه روضة في الجنة. علي حسن بن mwinyi، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه روضة في الجنة.
Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar imesoma dua ya kumwombea marehemu Rais mstaafu wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 29 Februari 2024 Dar es Salaam na kuzikwa tarehe 2 Machi 2024 Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dua iliyosomwa katika viwanja vya Ikulu Mnazi Mmoja. Akitoa neno la shukrani, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu ndugu Saleh Juma Musa amewashukuru wafanyakazi hao kwa wazo la dua ya kumwombea marehemu Mzee Mwinyi, lakini pia amewaomba wafanyakazi hao kuishi katika misingi ya kushirikiana na kupendana katika kazi ili kuweza kumsaidia kidhati Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi.
Nimetakiwa nitoe neno la shukrani, lakini niwaombe kitu kimoja. Sisi watumishi lazima tuishi katika misingi ya kupendana, kuheshimiana ili kufanikisha shughuli zetu za kumsaidia Mheshimiwa Rais. Bila kufanya hivyo tutafeli katika shughuli zetu na tutakuwa hatuendelei kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tukiweza kuishi kwa upendo, tutakuwa tunaendelea kuutii na kuuenzi ule usemi wa marehemu ambao nyote ni maarufu mnaojua kwamba anasema maisha ni hadithi. Basi kuwa hadithi nzuri, utapoondoka duniani watu wakuhadithie. Tukiishi kwenye upendo sote kwa umoja wetu na imani, mmoja wetu akitangulia lazima tutakumbuka kwa wema na tutakuwa tunamsema kwa uzuri.
Dua hiyo ikiongozwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Ikulu ndugu Saleh Juma Musa imehudhuriwa na viongozi wa dini, wananchi pamoja na wafanyakazi wa Ofisi ya Rais Ikulu kutoka Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar.